بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma للإمام الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma Arkanul Iman, na tulifikia al-aslu thalith min usul al-iman, msingi wa tatu katika misingi ya iman, au waweza kusema nguzo ya tatu katika nguzo za iman, al-imanu bil-kutubil munazzala, kuviamini vitabu walivyoteremshiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: كما قال الله تبارك وتعالى: وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. Nasema nimeamini kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu, maana kitabu chochote kilichoteremshwa na Allah mimi nimeamini. Ay amantu bikulli kitabin anzalahu Allah ala kulli rasulin, maana yake nimeamini kila kitabu alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mtume. Waqala jalla wa ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. Enyi mlioamini, muaminini Allah. Enyi mlioamini, tayari washaambiwa wameamini, lakini wakaambiwa tena aminu billah. Na hii ni dalili ya kuwa Muislamu daima atakikana afanye upya imani yake, tajdid al-iman, ailete upya imani yake daima, aisome tauhid daima, atakikana aisome tauhid, sababu Allah akwambia ayyuhalladhina amanu aminu, pamoja na kuwashawaita nani ni waumini. Aminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake. والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل, na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na kitabu alichokiteremsha kabla yake. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Na anayemkanusha na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi huyo amekwisha potea upotevu mkubwa, tena wawazi kabisa, wa mbali kabisa. وهذه الآية من الآيات التي جمعت أصول الإيمان بما فيها الإيمان بالكتب. نهي آية يا 136 ya Sura An-Nisa ni miongoni mwa aya ambazo zimekusanya ndani yake misingi ya imani, ukiwemo ndani yake msingi wa kuamini vitabu. وفيها أن الكفر بأصول الإيمان أو الكفر بشيء منها كفر بالله سبحانه وتعالى. Na ndani ya hii aya tupata kuwa Kule kukufuru msingi katika misingi ya iman ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الله تبارك وتعالى سمى عدم الإيمان بها كفرا. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameita kule kutoamini misingi hii kuwa ni kufru. Qala wal imanu bil kutubi imanun ijmaliyun fima ujmila wa imanun tafsiliyun fima fussila. Na hii ndiyo njia ya Muislamu kuamini vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake. Ni kuwa kuamini vitabu vya Allah kuko kwa namna mbili. Kuna imani ya kiujumla katika vile vitabu vilivyotajwa kiujumla bila ya kutajwa majina, na kuna iman ya tafsili, bimaana kuamini lakini kwa undani zaidi, sasa kwa kupambanuliwa zaidi, nao ni kuamini vile vitabu ambavyo vimetajwa kwa majina, kama kwa mfano Taurat na Injili. Qala lianna alkutub almunazzalata lam tudhkar asma'uha kulluha, kwa sababu vitabu hivi vilivyoteremshwa havikutajwa vyote majina yake, wala tafsil allati fiha, wala pia yale yaliyomo ndani yake kwa ubainifu hayakutajwa. Wa inma dhukira asma'u ba'dhiha, sisi tumetajiwa majina ya baadhi ya vitabu tu. Wa dhukira tafasilun jaat fi ba'dhiha, na pia tumeelezwa ubainifu uliokuja katika baadhi ya vitabu, si kila kitu. Fama lam yarid tafsilan nu'minu bihi ijmalan, kwa hivyo kile ambacho hakikuja kwetu sisi katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubainifu, sisi tukiamini kwa ujumla. Wama jaa mufassalan nu'minu bihi mufassalan kama warada, na kile kilichokuja kwa kutajwa kwa kubainishwa, na sisi pia tuamini kwa ubainifu huo huo kama ilivyokuja. Wa min alkutubi almunazzala, na katika vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoteremshwa, at-Taura allati unzilat ala Musa alayhi salam, ni Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salam. Wal Injil alladhi unzila ala Isa alayhi salam, na Injil ambayo ameteremshiwa Isa alayhi salam. والزبور الذي أنزل على داود عليه السلام، na Zabur aliyoteremshiwa Daud alayhi salam. والصحف، na suhuf التي أنزلت على إبراهيم عليه السلام aliyoteremshiwa Ibrahim alayhi salam. فهذا الذي جاء تفصيلا نؤمن به تفصيلا. Kwa hivyo hivi vitabu ambavyo vimekuja vikapambanuliwa na kuelezwa mpaka kwa majina yake, na sisi pia twaviamini kwa tafsili hii iliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhalika, katika hayo ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah, ma jaa fi qawli Allah subhanahu wa ta'ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini nyinyi mnapenda zaidi maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kudumu zaidi. Inna hadha la fi suhufi al-ula, hakika haya tuliyotaja yamo katika vitabu vya mwanzo, suhufi Ibrahim wa Musa, vitabu vya Ibrahim na nani? Na Musa. Hadha shay'un tafsili nu'minu bihi kama jaa. Kwa hapa tusema hii sehemu katika suratul A'la imetaja kwa ubainifu yale yaliyokuwa katika kitabu alichoteremshiwa Ibrahim na nani? Na Musa. Kwa hivyo na sisi pia tuamini kwa ubainifu huu uliokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ubainifu ulio wazi kabisa.
Kadhalika katika aya Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wakiinama na kusujudu wakitafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zipo katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Na hapa kinachokusudiwa si ile alama nyeusi inayokuwa katika bapa, ni ile nuru anayokuwa nayo yule anayeswali. Kwa ushahidi wa kuwa kuna wengine ambao waswali lakini kwa sababu ngozi yake haiathiriki na kule kusujudu haitokei ile alama. Na kuna wengine mara moja akiswali, kuna wengine subhanallah haswali mpaka Ramadhani, lakini Ramadhani kitoko utaona ana alama nyeusi, kisha Ramadhani haswali tena mpaka Ramadhani ijayo. Sasa ndo aje kwambia bana, mimi simahum fi wujuhi min athari sujud, na mtu ikisha Ramadhani haswali tena, makosa. Wala sio ufahamu wa hii aya. Simahum fi wujuhi min athari sujud ni ile nuru inayokuwa kwa mtu yoyote anayeswali, kwa sababu swala ni sababu ya kuleta utulivu katika moyo wa mwanadamu, na moyo wa mwanadamu ukipata utulivu hudhihiri athari yake katika uso wake. Kama vile mtu akiwa na huzuni ndani ya moyo wake, ile huzuni yadhihiri katika uso wake. Hujamuona mtu akamwambia mwenzake, mbona nakuona kama unchoka, wewe unjuaje? Katika sura yake yaonyesha. Ama nakuona kama una dhiki, ni kweli akwambia nina dhiki, wewe unjuaje? Kwa sababu ule uso waeleza ile hali ya ule moyo ulivyo. Katika ile athar ya mtu kuswali ni nuru kudhihiri katika uso wake. Simahum fi wujuhi min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura, huu ndiyo mfano wao katika Taurat. Kwa hivyo katika Taurat masahaba wamesifiwa kuwa ni wingi wa kufanya nini? Ibada, ni wingi wa kusujudu, ni wingi wa kufanya ibada nyingi sana. Kwa hapa tuona kuwa kumbe katika Taurat wametajwa masahaba kabla hawajaumbwa na wakaelezewa sifa zao kwa tafsiri hii iliyokuja katika Quran. Kwa sisi pia tuamini. Tena wa mathaluhum fil injil, na mfano wao katika Injil, bimaana kumbe pia wametajwa mfano mwingine katika nini? Injil. Mfano upi uliotajwa katika Injil? Allah akataja kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Na mfano wao katika Injil ni kama mmea uliotoa chipukizi lake. Ushaona mgomba? Mgomba utoa watoto, si ndio? Ndio hapo inakusudiwa chipukizi, yani yule mtoto anajitokeza huku kando kwa ule mti, kisha ukalitia nguvu, bimaana ile chipukizi ikakua ikawa na nguvu, lile shina lake likapanuka, ukawa mnene. Fastaghladha, ukawa mnene. Fastawa ala suqihi, ukasimama sawa juu ya ubua wake, juu ya shina lake ukasimama vizuri kabisa. Yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar, ukawafurahisha wakulima. Tizama, wakulima ndio wanaojua mimea, wakiona ule mmea una afya yake, kwa wafurahi wakiuona. Kwa nini? Ili kuwakasirisha kwa ajili yao makafiri. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah amewaahidi walioamini na wakatenda matendo mema kati ya wao msamaha na ujira mkubwa. Kuna siri ya Allah kuwasifu masahaba katika Taurat kuwa ni watu wa ibada nyingi, na kuna siri ya Allah kuwasifu masahaba katika Injil kwa mfano wa mashamba. Na siri yake wanaovioni wataja wa tafsir kuwa Mayahudi walikuwa ni watu wenye elimu, lakini walikuwa wavivu wa kutenda amali wa ibada. Allah akawapigia mfano wa masahaba katika kufanya ibada kwa wingi, ili kuwaambia Mayahudi, ikiwa nyinyi hamtaki kufanya ibada kisawasawa, basi kuna waja wangu nitawaleta kwa mtume wa mwisho, watakuwa na yeye, hao watakuwa wafanya ibada kuliko nyinyi. Na manasara wao wakawa kinyume cha Mayahudi, ni watu wa ibada nyingi, lakini hawana haja na dunia kabisa, hafanyi kazi. Mtu amekaa katika kanisa hatoki, yangoja sadaka tu, ankaa pale hafanyi kazi yoyote wala hajishughulishi na chochote, akawacha kabisa dunia, basi mistaki dunia na nini. Allah akatoa mfano wa mashamba, ni kama kuwaambia mimi nina waja wangu nitawaleta, watakuwa katika dunia wapo na katika ibada pia wapo, kwa sababu ni upungufu kuwa wewe umeiacha dunia kikamilifu. Kuna wengine mpaka hawaoi, wakati mitume wa Allah ameoa, hawaoi wale mapapa wale wanaitwa papa, haoi, akaa tu. Lakini ukitizama wana vituko hawa, kwa sababu wana kinyume na fitra Allah aliyowaumba. Mwanamume ameumbwa yuamuhitaji mwanamke, kama vile mwanamke ameumbwa amuhitaji mwanamume, ili kile kizazi kiendelee kubakia. Lau kama watu wote watakuwa mapapa, basi baada ya miaka 50 kutakuwa kuna binadamu. Waitwa mapopo, papa sijui popo. Allah, dini ya ajabu walioitunga wao. Uruhban wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Na wako katika ghulatu sufia walioingia katika mrengo kama huu wa kukatia kabisa mambo ya dunia, hataki kabisa. Zamani, lakini sio sasa, wale wa zamani walikuwa hawafanyi chochote katika dunia, wao wako msikitini tu ama wako sehemu wamejitenga kwa ajili ya ibada tu. Sasa kula kwake aongojea sadaka aletewe ndio ale, hafanyi chochote. Na haya makosa. Ikiwa kuna mitume wa Allah ambao walifanya kazi wakapata kile ambacho walichokipata katika dunia kwa jasho lao wakala, kama Daud alayhi salam. Zakaria alikuwa najaran, alikuwa seremala. Kwa hivyo ikiwa mitume wa Allah walifanya kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi na aliwahi kufanya biashara alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kusema kwa mimi sifanyi kazi kabisa na wachana dunia, sitaki dunia kabisa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wallahu almusta'an. Qala fahadha thana'un fi at-taurati التي أنزلها على موسى عليه السلام، وفي الإنجيل الذي أنزله على عيسى عليه السلام، بهذه الأوصاف العظيمة والنعوت الجميلة على الصحابة رضي الله عنهم من قبل أن يوجدوا. Kwa hivyo hizi ni sifa nzuri Allah awasifu nazo masahaba katika Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salam, na katika Injil aliyoteremshiwa Isa alayhi salam, kwa hizi sifa tukufu, sifa nzuri za masahaba kabla ya kuwepo masahaba, kabla ya kuwepo Allah ashawasifu. Kisha waje wewe mshia wazungumze vibaya, wewe vipi wewe akili yako mzima? Masahaba wansifiwa katika Taurat na Injil, waja wewe mpotofu leo ndo uwaponde masahaba. Allahu musta'an. Watu waovu sana mashia, marafiki zao masufi, na masufi rafiki zao hao hawana utesi baina yao. Allahu musta'an. Kulikuwa na harusi karibuni, nafikiri yule anayeoa sijui ni mshia, basi mmeona mimi clip wale mashia na masufi wapiga pamoja mapicha, wavuta mavideo, wasimama pamoja hivyo wapiga mapicha, yani watu wa moja tu, ni hao hao. Alafu madayuthi masufi, yani huyu amtukana sahaba Amtukana Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, wewe wasimama naye vipi wapigana picha? Wasimama naye vipi? Yani wakaa naye mwa kitu kimoja kivipi? Ama mahizbi, utaona mahizbi marafiki zao masufi, wakikutana na wale masufi, hata ukimwona hizbi mmoja jifanya, ama baadhi ya mahizbi wajifanya wazungumza masufi vibaya, lakini wakikutana wao wacheka cheka na wao vipi, alafu wavuta video pamoja na nini, utaona wajikuna kuna huko wajikuna kuna kule, ajipurukusha purukusha, yuko na sufi. Ah, vipi bwana, ile mambo mengine, ile kurudiana ile mambo mengine, na hapa hapa lazima sisi ndugu moja bwana. Wapi jikhurafi bwana, laomba maiti bwana, wewe kaa nalo bwana. Khurafi tena mlinganizi anayelingania katika shirk, utakaa naye ucheke naye vipi mtu kama huyo? Wacheka na mtu abidun lilqubur, sio kuwa ni ami, ni mlinganizi anayelingania watu na kuwapoteza. Sisi tuzungumzia awamu, wale awamu watakana uwavute uwaelimishe, lakini hawa walinganizi wanaolingania katika upotofu la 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 la, la kabisa. Lakini subhanallah, waweza kuwapata hao hao mahizbi, akija akiwazungumza masalafi utasema azungumza ashabul jahim. Akiwazungumza masalafi kile kitu cha fura kama samaki wa tafi kile, ama kama mpweza. Kunani baba azungumza masalafi na makhurafi je? Asalamu alaykum, vipi? Salama. Akimgeukia salafi ajifanya mkali kweli kweli, tena huwa wakali kweli kweli. Ukiona hakuna kama wao wakali kabisa na nini, mbona mwakali sana kwa masalafi? Hawin ala anfusikum, hawin ala anfusikum, tartibuni, pole pole. Hao waabudu wa makaburi hao, mbona mwarafiki na wao? Na hao wanaolingania katika tauhid mwafanyia uadui, kuna nini? Mmeungana mpaka na watu wa bid'a wote wale wa makhurafi na ili mradi tu vidole vyenu vigeuzwe kwa salafi, salafiyun. Haya yatokea katika mujtama. Na mimi sijaona mahizbi wakiwa wakali, watu wa hikma wale, kila siku dawa haina hikma, dawa yao haina hikma, lakini akianza kumzungumzia salafi, zile hikma zake za kirongorongo zote wazisahau, zile zote sahau. Sasa si alizungumza salafi. Sasa waona yule yule alikuwa akizungumzia hikma kule, hikma yake ni kwa makhurafi, lakini hana hikma akizungumzia masalafi. Ndio walivyo hizbiyun, wana hiqd mbaya sana dhidi ya Ahlus Sunna. Na huku masufi hawa rafiki zao sasa ni rafiki zao mashia. Sasa hii silsila hii yatatiza hii, na nyinyi mwasema mashia ni maadui zenu. Sasa mbona mwafanyia urafiki na marafiki wa mashia? Hili jambo shawahi kuuliza. Wallahu almusta'an. Haya, tuendelee hapa, na muda wasonga, na magharibi sasa hivi yachelewa kidogo. ومما نؤمن به فيما يتعلق بالتفصيل الذي في هذه الكتب, na kile miongoni mwa yale tunayoyaamini katika yale yanayofungamana tafsil na ubainifu katika vitabu, annaha kullaha qa'imatun ala at-tauhid, vitabu vyote vilivyoteremshwa vimesimamia juu ya tauhid. Wa annaha kullaha mushtamilatun ala usuli al-iman as-sitta, na vitabu vyote vimekusanya ndani yake misingi ya imani sita. Wa anna da'wata al-anbiya wahida, na ulinganizi wa mitume wote ni mmoja, hawana tofauti. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na wallahi kwa hakika tumetumiliza kwa kila umma mtume kuamrisha watu wake kumwabudu Allah na wajiepushe na taghut. Wadhkur akha 'ad idh andhara qaumahu bil ahqaf وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله. Kwa hivyo wamepita waonyaji wengi tu. An-nudhur ar-rusul kulluhum muttafiquna ala hadha al-asl, wote wameafikiana katika msingi huu mmoja, alla ta'budu Illa Allah, kuwa msiabudu chochote nyinyi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala al-iman bil yawm al-akhir, na kadhalika wote mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wameafikiana katika jambo la kuamini siku ya mwisho, hawana tofauti katika hilo, hawakukhtalifiana katika hilo, kuwalingania watu wao na kuwakumbusha kuna siku watafufuliwa mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kueleza asema, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na waliokufuru wataongozwa kwa makundi kuelekea kwenye jahannam kwa makundi. Na'udhu billah, na'udhu billah. Hebu fikiria, tasawari kundi la watu waovu lapelekwa, lajua wazi wapelekwa wapi? Kwenye moto wa jahannam. Hatta idha jauha futihat abwabuha, mpaka watakapoifikia moto wa jahannam itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, kisha walinzi wa moto wa jahannam watawaambia hawa mabwana, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqa'a yawmikum hadha, kwani hawakukufikieni nyinyi mitume miongoni mwenu? Bimaana wale watu mbalimbali waliokusanywa kutoka katika umma mbalimbali waulizwa, nyi hamkujiliwa na mitume katika nyinyi wakikusomeni aya za Mola wenu na kukuonyeni mkutano wa siku yenu ya hii ya leo, kuwa mtakutana siku ya leo? Hawakuwaambia huko? Qalu bala, watasema kwani ndiyo, ni kweli wamekuja. Walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin, lakini limekwisha thibiti neno la adhabu juu ya makafiri, wataadhibiwa tu. Kwa hiyo hawakukataa kuwa mitume wao waliwalingania na kuwakumbusha siku hiyo. Qala wa dhikri ma fihi min jannatin wa narin wa jazaa'in wa hisabin wa iqabin, na kadhalika kutajiwa yale yatakayokuwemo siku ya akhira katika pepo na moto na malipo na hisabu na adhabu. Wa min al-imani bil kutubi, na pia katika kuamini vitabu, an na'taqida annaha kullaha wahyu Allah wa tanziluhu jalla fi ula, tuitakidi kuwa vitabu vyote ni wahi unaotoka kwa Allah na ni uteremsho unaotoka kwake yeye. Wa anna ar-rusula ballaghat tilka al-kutuba wafiyat al-balagh al-mubin, na kuwa mitume wa Allah wamefikisha vitabu vyote hivyo kikamilifu, tena wamefikisha kwa wazi kabisa. Wama ala ar-rasuli illa al-balagh al-mubin. Kwa hiyo wao walikuwa wakifikisha kwa uwazi kabisa. Wa annaha mushtamilatun ala al-huda wal-falah was-sa'adati wan-najah, na kuwa vitabu hivyo vimekusanya ndani yake uongofu na kufaulu na saada na kufaulu fi dunya wal akhirah. Wa anna man amana bitilka al-kutub min al-umam allati unzilat alayhim faqad aflaha wa anjaha wa sa'ida fi dunyahu wa ukhra, na kuwa wale walioamini vitabu hivyo vilivyoteremshwa katika wale umma walioteremshwa vitabu walifaulu duniani na akhira. Waman lam yu'min biha faqad khaba wa khasira, na yule ambaye hakuviamini vitabu hivi basi ameambulia patupu na kula khasara, amekula khasara. ونؤمن بأن Quran الكريم هو خاتم الكتب المنزلة، نتوامini kuwa Qur'ani tukufu ndiyo kitabu cha mwisho katika vitabu vilivyoteremshwa. Fala kitaba ba'dahu, hakuna kitabu kitakachoteremshwa baada ya hiki. Kama anna nabiyana alayhi salatu wassalam khatamun nabiyyin fala nabiyya ba'dahu, kama vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mpya atakayetumilizwa baada yake. Kwa mtu aweza kuja na shuba akamwambia, lakini si Isa atarudi? Tusema Isa atarudi, lakini si Isa tayari pia ni mtume? Kwani atapewa utume wakati huo? Yeye tayari ni mtume. Kabla ya Mtume Muhammad sallam kutumilizwa, yeye alitumilizwa. Kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallam tayari Isa ni mtume. Kwa hiyo haji kuwa ni mtume mpya, yuaja kuwa tayari yeye nani? Ni mtume wa Allah.
Wa anna al-Qur'ana al-Karima musaddiqun lima bayna yadayhi wa muhaiminun alayhi, na kwa hii Qur'ani tukufu ni yenye kusadikisha yale yaliyopita katika vitabu vile vya nyuma, na kadhalika ndiyo kitabu kisimamizi cha vitabu vile vilivyopita. Kwa hiyo hiki kitabu ndiyo kilichofuta vitabu vyote vilivyopita. Ila ghairi dhalika min al-umur la tataallaq bihadha al-asl al-azim min usul al-iman, na mengineyo katika mambo mengi yanayofungamana na msingi huu adhim katika misingi ya iman. Tuendelee tumalizie kile kilichobakia. Al-asl ar-rabi' min usul al-iman. قال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى: الأصل الرابع من أصول الإيمان الإيمان بالرسل الكرام. Msingi wanne katika misingi ya iman ni kuamini mitume watukufu. قال الشيخ عبد الرزاق إجمالا فيما أجمل وتفصيلا فيما فصل، كما tulivyotaja huko katika vitabu. Tuwaamini mitume wote kwa ujumla na wale waliotajwa bitafsil tuwaamini kwa kadri ile tafsil iliyowekwa katika Quran na Sunna. Wallahu tabaraka wa taala qassa alaina khabara adadin min al-anbiya, na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia sisi habari ya idadi kadhaa katika mitume. Walam yaqsus khabara adadin akhara minhum, na kuna wengine idadi kubwa zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kututajia. Qala ta'ala minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, kuna wale katika mitume tuliyokusimulia na kuna wale ambao hatukusimulia habari zao. Na hapa kuna faida tarbawi nzuri sana. Hivi kumbe kuna mitume katika mitume wa Allah ambao hawakutajwa wala hawajulikani majina yao nani na huu umma, wala hawawajui kabisa visa vyao. Mwajua hivyo sio? Na wengi eh? Sasa mimi na wewe tupigania nini umaarufu? Kuna watu watakasikike tu yatajwe, kuna mitume wenyewe hawakutajwa. Sasa usitafute njia yoyote, lazima wewe utajwe. Ndio yule mmoja akakamatwa akapigwa kwa sababu alisimama kwenye kisima cha Zamzam akojoa mbele za watu, kashikwa kapelekwa kwa amiri, huu bwana akojoa kwenye maji ya Zamzam. Zamani ilikuwa ni kisima kiko wazi. Amiri akamwambia, wewe kipi cha kupelekea wewe kukojoa, si utauawa? Wakojoa mali kwenye maji ya Zamzam bwana. Asema alikuwa nitaka kutajwa tu, hata kama nitaambiwa fulani alikojoa kwenye maji ya Zamzam pale, nitaka nitajwe tu mimi. Na sisi tuishi katika asri hiyo leo. Wengi katika watu wanawazimu, majanin, atakatajwe kwa chochote kile. Ndio yule mmoja uliza al-Imamu Dhahabi, wakati Imam Dhahabi amenitaja mimi? Akaambiwa hakukutaja. Hata min adh-dhu'afa, hata wale katika madhaifu dhaifu pia hakunitaja mimi. Ambaye kutaja, angenitaja hata kwa wale madhaifu, muhimu anitaje tu mimi. Sasa hawa tunao wengi, hasa mahizbi hao. Hawa mahizbi hawa wana taabu sana. Wewe ukitaka kujua, tizama yale mabango yao wanapoitana watu katika ile mikongamano yao. Kila mmoja atakaye picha yake pale. Mmoja angalia kulia, mmoja angalia kushoto, mmoja jifanya avaa miwani na siku zote havai. Umeona? Si mtu wa miwani atavaa, kisha atajilegeza uso wake. Baba we, baba we, kunani? Utamwona mpiga kilemba mwenyewe ankiweka hivi kama Msuudi, kisha hapo hapo watukana Suudi. Hasa yani watu wa ajabu sana. Ili mradi yeye aonekane yeye yumo. Unaona, yeye pia yumo. Na kuna wengine hujitengenezea swa YouTube channel ile, kisha ajitia zile khutba, angalia neno la kufurahisha sijui nini, khutba ilikuwa kali mno hiyo, kisha iwajia yeye ndo yuandika, si mwingine, yeye mwenyewe. Kisha achukua ikatakata zile vipande vipande watia, ana channel yake mwenyewe yu upload, sio tu upload, sio yeye mwenyewe yafanyia mwenyewe. Na kuna wengine afungua grupu la WhatsApp lake mwenyewe, atuma mwenyewe darasa zake mwenyewe, atuma hutuba zake mwenyewe. Basi hapo ikitolewa hutuba na shekhe fulani, anaandika yeye, si mtu mwingine, yeye mwenyewe andika. Si kuwa kuna mtu mwingine yuatuma, ni yeye mwenyewe.
Ha, maradhi haya. Sikiliza hapa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Kwa kuna mitume hawakutajwa kabisa, wala hatuwajui sisi majina yao, lakini fadhila yao mbele Allah ni mitume wako katika daraja ya juu kabisa, lakini hawakutajwa. Kwa usipiganie. Alafu mahizbi wana namna bwana, la mimi unimaliza hiyo. Waweza kumwona jamaa akivuta ile video nyuma ameweka vitabu, utafikiri ashavisoma vote, zumbukuka, hakuna hata kimoja alifungua. Jizuka tu limeweka vitabu kule nyuma kama ni kitu cha sijui background nini ile waita. Ha, katika ile video akivuta apanga vitabu Fathul Bari na nini, ukimwona pale azungumza kinyume na ile kwa Fathul Bari na vitabu mbalimbali, na wengine waweka vitabu huku wakachungulia katikati pale, chungulia hivi, kunani vitabu umewekwa mlima hivi mlima hivi, kisha chungulia katikati. Sasa hizi design hizi mustawab mahizbi, muhimu ujulikane tu, sio uonekane ana vitabu vingi sana, du tiani sana. Kwa hivyo pata faida hapa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Wallahi ukae usitajwe na mtu yoyote, wafanya da'wa yako, waelimisha watu, watu wafaidika, alhamdulillah, uko kwenye khairi kubwa. Si lazima ujulikane, si muhimu kujulikana. Ni mtihani, wallahi, mtihani mkubwa sana. Qala faminhum man qassa Allah ta'ala khabarahu, kuna wale ambao Allah ametueleza habari zao. Wa minhum man dhakarahum biasmaihim, kuna wale aliowataja kwa majina. Wa akharuna min al-anbiya wa hum adadun laysa bilqalil lam tudhkar asma'uhum la fil Qur'ani wala fi sunnah. Na wapo katika mitume ambao idadi yao si chache, ni kubwa mno, ambao hawakutajwa majina yao la katika Quran wala sunna. Walladhina dhukiru biasmaihim min al-anbiya fi al-Quran al-Karim 25 nabiyan, na mitume waliotajwa katika kitabu cha Allah Quran tukufu kwa majina yao ni mitume 25 peke yake. Lakin hunaka anbiya'u akharun wa rusulun lam tudhkar asma'uhum, lakini kuna mitume wengine hawakutajwa majina yao. Faman dhukirat asma'uhum min al-anbiya nu'minu bihim tafsilan, kwa hiyo wale waliotajwa majina yao kwa majina yao katika mitume sisi tuwaamini kwa majina yao kama vile walivyobainishwa. Waman dhukirat tafasilu da'watihim wa akhbarihim ma'a umamihim nu'minu biha tafsilan kama waradat, na wale mitume waliotajwa kwa kubainishwa na da'wa zao na habari zao baina yao na umma wao tuamini pia kwa ubainifu huu uliokuja kama vile ulivyokuja. Ka qissati Musa wa qissati Isa wa qissati Nuh wa qissati Hud wa qissati Salih wa qissati Ayub wa qissati Suleiman wa ghairihim alayhim assalam, kama visa vya mitume hao tuliwataja na wengineo. Mimma jaat akhbaruhum mufassala, katika wale ambao habari zao zimekuja kwa kuwekwa wazi kabisa na ubainifu. Wa ba'dhum aktharu tafsilan min ba'd, na kuna mitume wengine ambao wamezungumzwa kwa ubainifu zaidi kuliko wengine. Fakullu hadhihi tafasil nu'minu biha kama jaat fi kitabillahi azza wa jalla, kwa hivyo tafsiri zote hizi sisi tuamini kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Wa aidan ma jaa min dhalika fi sunnati nu'minu bihi mufassalan kama jaa, kadhalika habari za mitume zilizokuja katika sunna twaziamini kama vile zilivyokuja kwa ubainifu. Wama lam yarid min dhalika tafsilan nu'minu bihi ijmalan, na kile ambacho hakikuja kwa kupambanuliwa tuamini kwa ujumla. Wana'taqidu annahum ajma'una ballaghu albalagha almubin, na tuamini kuwa na tuitakidi kuwa mitume wote wamefikisha ujumbe wazi. Wama taraku khairan illa dallu umamahum alayhi, na hawakuacha khairi isipokuwa dallu umamahum alayhi, waliwaongoza umma wao katika khairi hiyo. Wala sharran illa hadharu umamahum minhu, wala hawakuacha shari isipokuwa wametahadharisha umma wao kutokamana na shari hiyo. Wa anna man amana bihim wattaba'ahum, na kuwa wale waliowaamini na kuwafuata, faqad sa'ida fi dunyahu wa ukhrahu, hao wamefaulu katika dunia yao na akhira yao. Waman kadhabahum wa kafara bihim, na yule aliyewakadhibisha mitume wa Allah na kuwakufuru, faqad khasira ad-dunya wal akhirah, huyo amekula khasara ya dunia na akhira.
Tumalizie. ونؤمن بأن الله سبحانه وتعالى فضل بعض النبيين على بعض. Na tuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine, wengine akawafanya bora kuliko wengine. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume Allah amewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, na hakika sisi tumewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine. Fanu'minu bihadha at-tafadhuli baina al-anbiya, sisi tuamini huku kutofautiana katika ubora baina ya mitume. Wanu'minu anna afdala al-anbiya hum ulul azmi min ar-rusul, na tuamini kuwa mitume walio bora kabisa ni wale wanaojulikana kama ulul azmi min ar-rusul, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam asubiri kama hawa mitume. Ulul azmi ni wale mitume walio na ustahimilivu mkubwa kabisa, waliokuwa na ustahimilivu mkubwa zaidi. Qala ونؤمن أن أفضل الأنبياء هم أولو العزم من الرسل وهم خمسة. Na ulul azmi min ar-rusul ni wangapi? Watano: Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammadun salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in. Jama'ahum Allah fi qawlihi, Allah amewakusanya hawa wote katika kauli yake. Wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum wa minka, ambaye nani hapa? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Na aya nyingine iliyotaja pamoja iko sura gani? Naam, Suratu Shura. Yasemaje aya? Ahsan, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bi ila akhir al-aya. Pale pia kwa hivyo katika hii sehemu mbili wametajwa kwa pamoja hawa mitume watano. ونؤمن أن أفضل أولو العزم من الرسل هو محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وسيد ولد آدم أجمعين. Na tuamini mbora katika hawa mitume ulul azmi, mbora katika wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, ndiye bwana wa watoto wote wa Adam. Wa nu'minu annahu sallallahu alaihi wasallam khutimat bihi risalat, na tuamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyehitimishiwa utume, yeye ndiye wa mwisho. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kwa hivyo yeye ni mtume wa Allah na ndiye mtume aliyehitimisha mitume wote wa mwisho kabisa. Wasaha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa innahu la nabiyya ba'di, hakuna mtume atakayetumilizwa baada yangu. Ila ghairi dhalika min at-tafasil almutaalliqati bil iman birrusul al-kiram. Kwa tuamini hayo na tafasili nyinginezo zilizokuja katika kuzungumzia au zinazofungamana na kuamini mitume watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala juma litakalokuja, sababu wakati wa baina al-maghrib wal isha ni mfupi, tutamalizia kuzungumzia al-aslu al-khamis wal-aslu as-sadis mpaka mwisho. Tukimaliza kuanzia darsu rabi ambao ni aqsam at-tauhid na aqsam ash-shirk, tutafungia hapo hapo, tutaendelea mpaka ya Ramadhani insha Allah. Tutaendelea na usul thalatha peke yake, fahamu, sababu usul thalatha tujasoma hapo. Kuanzia hapo itakuwa tusoma al-usul thalatha, tuenao mpaka pale ambapo Allah atatujalia katika mwezi wa Ramadhani tutafunga darasa hizi. Darasa zitakuwa nyingine sababu ya nyakati zitakuwa tofauti mpaka baada ya Ramadhani insha Allah taala darasa zitarudi tena kama kawaida biidhnillah. Nasallallahu yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.